Heavenly Breath TV.
Na spirit of meekness, kuwa na spirit ya kujifundisha. Biblia inasema ya kwamba Musa alijua njia za Mungu, lakini wana wa Israeli walijua tu matendo ya Mungu, because inside the ways of the Lord, ukiingia ukijua njia za Mungu, kujua matendo ya Mungu itakuwa rahisi, lakini ukijua tu matendo ya Mungu, na uwezekano ya kwamba usijue njia zake. Njia zake na how God operates, how God works, vile Mungu anafanya mambo, vile Mungu anasababisha maji inapatikana kwa mwamba. Moses knew. Vile Mungu anatengeneza njia katikati ya bahari. Moses knew how God looks like. Musa alidea mpaka kumuona Mungu, so he knew the ways of the Lord. But the Israelites knew just matendo ya Mungu. So ni vizuri sana ukue mahali pa kujua njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kujua njia za Mungu, you must, lazima ustay, ukae mahali ambapo utafundishwa njia za Mungu. That's why it took 3 years Mungu kutrain apostles. Apostles walikaa na Mungu life life. God was 100% in man and 100% God when Jesus was in the flesh. But it took him 3 years of training, kosi ya miaka 3, kama anafundisha the disciples the ways of God, the ways of God, the ways of God. Na kufundishwa ni gharama sana, kwa sababu inahitaji your attention, spiritual and physical attention, because unaweza kuwa hapa physically, lakini your spirit haiko hapa, na ni jukumu lako kuarrest your spirit, uiambie tuko hapa. Hata ikifikiria nyumbani ya saa hii ilikuwa ni kuwe chama, unasema tuko hapa, tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Being attentive, kuwa umeattend katika kile kitu ambacho kinasemekana mahala pale. So we need the spirit of meekness. Ndio Yesu anasema the spirit of the Lord God is upon me because the Lord has anointed me to preach the good tidings unto the meek. Because sio kila mtu anaweza hubiriwa, sio kila mtu anaweza fundishwa. Kuna watu wako na rush of life, wako na haraka ya maisha, wako na haraka haraka ya maisha, yani hakuna wakati wanakaa chini wana concentrate na ile kitu wanaambiwa. Na mara mingi ukiwa na haraka ya maisha unakimbia hivyo, naenda unajigonga kwa mawe, ndio unajigonga kwa shimo, ndio unarudi nyuma unakuta kumbe speed is not advantage when you are heading to wrong direction. Ile speed nilikuwa nayo kumbe hata haijanisaidia. So inabidi urudi chini, utulie kwanza, usikie Mungu anajaribu kusema nini, kwa sababu watu wengi hata wamekataa kusikia instructions, wakaenda na mwili, wakafanya mambo na mwili, na baadaye wakaanza kuregret, kama ningejua instruction ile ambayo nilisikia inaweza nisaidia. Na today's generation hawataki kukaa chini na waambiwe mambo, maneno ya Mungu. Kuna wakati ambapo watu waliacha Yesu wengi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na 70 disciples. Na ikafika mahali akahubiri injili fulani ambayo ilikuwa za wengi moyo. Na watu wakaenda, out of 70 people, wakaenda wakabaki 12. 12 disciples. Na Yesu akauliza Peter, hata wewe unataka kwenda? Bwana asifiwe sana. So kuachwa sometimes ni constant. Kama Yesu aliachwa, wewe ni nani usiachwe? Kuna mtu unaachwa na mtu wa kwenu, unasema sasa kwa nini aliniacha? Kwa nini alinitupa? Hata Yesu mwenyewe aliachwa. 70 people wali left the group. Bwana asifiwe sana. Without a reason. Yesu akauliza Petro, hata wewe utaniacha? Because he was the last hope. Peter was the last hope ambaye Yesu alimwambia wewe ndio nitajenga kwako kanisa. Akamwambia sasa tukuache tuende wapi? Because the man alikuwa na ufahamu, alikuwa na revelation. Alikuwa anajua, alikuwa na knowledge, akijua who is this man? Who is this man? Petro alikuwa anajua huyu ni nani tafadhali ambaye tunatembea na yeye. Sikuna hata wakati Yesu alianza kuuliza watu, mitume, watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakaanza kusema tu, wengine wanasema tu wewe ni Elia ambaye amefufuka, wengine wanasema wewe ni John the Baptist.
Na Yesu akauliza, lakini sasa nyinyi mnasema mimi ni nani? Because you are the one that matter. Ile kitu mnasema ndio ina matter. Wachana wale wengine wanasema nini. Nyinyi sasa mnasema namna gani? Because nyinyi ndio sasa nyinyi ndio foundation of the church. You are the foundation of the church. So ile kitu wewe unasema ndio ina matter kuliko hata kile watu wale wengine wanasema. Sasa nyinyi mnasema mimi ni nani? Kama wale wanasema ati mimi ni Yohana Mbatizaji, kama wale wanasema mimi ni Elia, nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro ndiye akasema you are the Messiah, wewe ndio Messiah, wewe ndio mkombozi wa ulimwengu. Akasema flesh and blood haiwezi karevealia mtu kitu kama hiyo. So Peter was a very strong man. Hata kama ilifika mahali akaanza kumkana Yesu, but there is something was in him that was very strong, ambayo kweli vile Yesu alisema, I will lay the church upon you and the gates of hell cannot prevail against it. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hiyo najaribu kusema nini wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. It comes to a time that you yourself you must understand beyond information, zaidi ya vile umeambiwa na Mungu, who is God? Mungu ni nani kwangu? Mungu ni nani kwangu? Na mimi ni nani katika Ukristo? Ukiwa umerevealiwa na the Holy Spirit, who is God unto me? Who is God unto me? Bwana asifiwe sana. Yesu akamuuliza, hata wewe unataka kwenda? Ambia, I cannot go anywhere. Wewe ndio uko na neno la uzima. So the word of life, the word of life ndio huwa lina change mtu, lina change perspective ya mtu, lina change version ya mtu, lina change vile mtu anafikiria, vile huwa mtu anaona mambo. The word of life, the true word of life. But I want to speak a little bit about the hunger, the hunger for God, the hunger, the hunger for God. Kukuwa na njaa, kukuwa na njaa kwa sababu ya Mungu, kukuwa na njaa katika moyo wako kwa sababu ya Mungu. Ujumbe huu ni vigumu sana kueleweka na mtu ambaye hajaokoka, ama mtu ambaye hajajazwa na Roho, ama mtu ambaye hana stability in the presence of God, the hunger for God. Because siku ya leo watu wako na njaa ya mambo mengi. Watu wako na njaa ya pesa. Watu wako na njaa ya magari makubwa. Watu wako na njaa ya maisha mazuri. Watu wako na njaa ya kufanya mambo makubwa. Watu wako na njaa ya wanawake warembo. Watu wako na kiu ya kukunywa mvinyo, kukula vizuri, mpaka technology ime upgrade. Vile unaweza fanya mambo itokelezee mzuri, vile unaweza pika chakula itokelezee mzuri, vile unaweza pika chakula inukie mzuri. Watu wako na njaa ya anasa, njaa ya mambo ya mwili, lakini njaa ya Mungu hakuna. Bwana asifiwe sana. The hunger, the hunger, the hunger for God. Yani kiu ya Mungu ndio inasukuma. Inasukuma mpendwa. Kiu ya Mungu ni gap, ni vacuum in a man's heart, ambayo hiyo gap ama hiyo space haiwezi ikajazwa na pesa, haiwezi ikajazwa na chakula mzuri. Hiyo kiu, hiyo njaa ya Mungu mpendwa, it cannot be replaced. It cannot be replaced with anything. Hata ukipewa milioni 1, njaa ya Mungu haiwezi ikapungua ndani yako. God is searching for such kind of men, watu ambao wako na njaa yake ya kwamba hata ukifanyiwa promotion kazini bado unachapa maombi yako masaa 2 kwa siku. Haupunguzi maombi ati kwa sababu cheo imepanda. Hata mshahara ikiongezeka, haupunguzi kutafuta Mungu ati kwa sababu mshahara imeongezeka. Hiyo njaa haiwezi ikashibishwa na kitu chochote. The hunger of God in men's heart. Praise the name of the living God. The hunger of God, the hunger of God. Kweli wewe uko na njaa ya Mungu katika moyo wako. The gap, the gap, the vacuum in your heart, ambayo hiyo vacuum ama hiyo space haiwezi kajazwa na kitu chochote. Hiyo space ndio inakusukuma kufunga, ndio inakusukuma kutafuta uso wa Mungu, ndio inakusukuma kukwama na Mungu hata kama vitu haviendi, hata kama mambo haiendi. Bwana asifiwe sana. Ndio mtu aliimba wimbo, I am your own, I am your own, till the day you will come again. Jesus, I am your own. If you leave me now, where will I go? If you leave me now, where will I stay? Oh. Jesus, Jesus, Jesus. Huyu jamaa alikuwa, yani unafika mahali unaona ya kwamba mimi sio tena wa mama yangu na baba yangu.
Mimi sio tena wa hii kampuni ambayo ninafanyia. Mimi sio tena wa mke wangu ama mume wangu. Mimi ni wa Mungu. Yani anauliza, if you leave me now, where will I go? Because watu wengi wakiachwa wako na mahali pa kwenda. Kiachwa uko na anko yako unaweza mpigia simu. Kifutwa kazi uko na plan kama tatu hivi. Unasema hii ikifail, hii itaunganisha hapa. Siku na nilikuwa naishi katika hizi wakati mmoja kule Ruben, ulikuwa unakuta mtu mmoja ako na line tatu za stima ya mulika. Yaani uko na line kama tatu hivi na it's very dangerous. Hizo wires connected mahali kama hapa juu. Hii ikipotea unaguzisha hii. Hii ikipotea unaguzisha hii. Yaani ziwezi enda zote. Kuna ya Lunga Lunga hapo. Kuna ya Tetra Pak hapo na kuna ya Kingston yenyewe hapo. So hii mitaa yote tatu stima haiwezi potea yote. Ya Lunga Lunga ikienda unaguzisha ya Kingston. Bwana asifiwe sana. Uko na backup. Lakini huyu alifika mahali akasema mimi sasa sina ya Lunga Lunga na sina ya pipeline, sina ya wapi. Niko na hii ya Mungu peke yake. Ikienda nitabaki kwa giza. Ndiye anauliza, if you leave me now where will I go? If you leave me now where will I stay? Mungu anatafuta Wakristo ambao wamefanya Mungu kuwa yani their place of rest. Their place of rest. Ni kama kwamba hapo mahali pakiondolewa, wewe maisha yako imeisha. That is the true faith, the true faith in God. That is the true faith in God. Mungu wetu ni Mungu mwenye ako na wivu sana, hapendi ujinulie kamungu kengine kadogo mahali. Anakuachanga nako kamungu, wewe ujisote nako. Wakati katakupeleka kugongesha kwa ukuta, utajua kumbe haka kitu akakuwa kanawaka. Unarudi sasa kwa Mungu namwambia Mungu natubu. The hunger, the hunger, the hunger of God, the hunger of God. Praise the name of Jesus Christ. Nataka tusome Psalms 42 verse 1. Psalms 42 ni mfalme Daudi aliandika collaborate na musician wengine, psalmist wengine ambao walikuwa na cooperate kuandika hii kitabu. Sasa sura 42 mstari wa kwanza anasema as the hart panteth. Umefika hapo? Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Umefika hapo? As the hart panteth after the water brooks, so panteth my soul after thee, O God. Nasikia this is a king ambaye anaandika very heavy statement kama hii. Alikuwa ameelewa ya kwamba kuna watu ambao wanasema mimi nikipata tu kazi nalipa 100,000 maisha yangu itabadilika, nitaacha kuwa na hii wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa amekalia ufalme wa nchi, na nimekwambia mfalme sio mtu wa kuombaomba. Mfalme ni mtu ako na kila kitu. Anasema kama vile ayala avioneavyo shauku vijito vya maji, hivyo ndivyo Bwana moyo wangu unakuonea kiu. Haleluya. Ushawahi kuwa na kiu ya kunywa maji? Kiu ya kunywa maji na uko kwa jangwa. Unajua ukiwa na kiu ya kunywa maji, hata ukipewa chai haiwezi poesha kiu. Sio unajua hivyo? Hata ukipewa soda baridi haiwezi poesha kiu. What you need is water. Water, plain water ambayo haina ladha. Ukiwa na kiu ya Mungu, hata ukibembelezwa na kitu kingine, huwezi bembelezeka. Haleluya. Ni kiu gani wewe unakuanga nayo wewe katika maisha yako? Hiyo kiu unasema umefunga, ukisikia simu inalia, you have received 2000, unafungua. Hiyo iko kiu ya Mungu. Haikuwa kiu ya Mungu. It was not the ikuwa hiyo kiu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wako na kiu tofauti tofauti, lakini kiu yako inaweza kudanganya ni ya Mungu. Lakini ukiona mambo ikibadilika.
Ndio niliuliza hapa, unaweza kuwa umeset program yako ya fasting. Nasema mimi Mungu niliweka agano, nitafunga. Nitafunga miaka 3 kila mwaka, kila wiki siku moja. Alafu ukiendelea hivyo mambo yako yaanze kubadilika, mambo yaanze kwenda. Uanze kuona mapesa zinaingia kwa mifuko yako. Naanza kupanga schedule, diet, vile utakuwa huku hata unajua diet. Sasa unatafuta advice ya kuambia diet vile mtu anapaswa kukula. Wewe ulikuwa unaamka chochote unapata ndio unapita nayo, hata kama ni ugali imelala. Mambo ya diet hujui. Bwana asifiwe sana. Yaani you eat ile imepatikana. Sasa diet ikifika, unaanza kupanga from Monday to Sunday. Unavunja mpaka ile programu yako ya maombi. Alafu Mungu ukiulizwa unasema sasa mtu akipata pesa asikule mzuri. Mtu akipata pesa asijinice. Bwana asifiwe sana. Because our God is a God of covenant. Na anaangalia ile covenant umeset. Unajua ukiset covenant na Mungu, hakupaswi kitu chochote kivunje hiyo covenant yenye umeset na Mungu. Ukisoma in the book of Daniel, Daniel was a man of principles and covenants with God. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. In the book of Daniel 6:10 and 11. Daniel alikuwa mkubwa kwa serikali. Na alikuwa, Bible inasema alikuwa mwenye haki mbele ya Mungu. Na alikuwa na the spirit of wisdom ndani yake. Na watu wakamuinukia wale walikuwa wanafanya naye kazi, ma president wengine. Wakasema huyu jamaa tumetafuta uovu ndani yake hatujaona. Nataka tumshtaki ili ya kwamba atoke hii position yenye yako. Daniel hakutishika. Wakaenda wakaambia mfalme, kuanzia leo tunataka tukufanye kuwa Mungu. Wakati Bwana asifiwe sana. Wakati mpiga mbiu akipiga mbiu, watu wote watakuwa wanaanguka chini wanakuabudu. Mfalme akasai, na yote ambaye hata kuabudu ataangushwa kwenye tundu la simba. Walikuwa wanalenga Daniel katika hizo masheria zao. Walikuwa wanalenga Daniel kwa sababu walijua Daniel ndiye amekuja hapa na Mungu ambaye ni Mungu tofauti na ile kitu ambayo sisi tunainamia hapa. Wakapelekea mfalme na mfalme akatia sahihi katika hizo masheria zao. Praise the name of the Lord. Na Daniel akijua, si ati hakujua, amejua kabisa wametia sahihi. He knew, alijua kwamba walikuwa wameshafanya nini? Wameshatia sahihi. Biblia inasema ya kwamba Daniel alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Na hata baada ya kujua wametia sahihi, alienda kama kawaida. Akapiga magoti, kiangalia dirisha ambalo limeangalia Yerusalemu, akaanza kuomba. These are men. These are men ambao walifanya uamuzi. Wakasema, take everything from me but leave me with my God. Where can we find such man? Chukua chochote unataka kwangu. Hata kama ni pesa yangu ninyang'anye. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni kazi ninyang'anye. Hata kama ni madhabahu ninyang'anye. Hata kama ni heshima ninyang'anye. Lakini niache na Mungu wangu. Leave me just. Hata kama ni maisha yangu, just take. Take it, even if it be life, take it. Take it, but leave me with my God. Because Daniel knew very well that hiyo proposal ilikuwa imekuwa signed. Bwana asifiwe sana. Ningependa Brother James, kama uko na Kiswahili tusomee hiyo mstari wa 10 na 11. Where shall we find such men? Daniel 6:10 and 11.
Haleluya. Tunasoma Danieli kifungu ni cha 9
Sita.
Cha 6 mstari wa 11.
10 na 11.
10 na 11. Amen. Neno linasema hivi: basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Kuanzia 10.
Aha, tuanzie 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi.
Danieli alipojua maandiko yamekwisha kutiwa sahihi ya kwamba yeyote ambaye ataabudu Mungu ambaye sio wa hii taifa, hata mwabudu mfalme, atawekwa katika tundu la simba.
Yes.
Baada ya Danieli kujua, he was not ignorant. Hakuwa ati hajui, alikuwa ameshajua mfalme ameshaweka muhuri. Akafanya nini?
Akaingia nyumbani mwake. Madirisha nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabilia Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mbele.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Achia tu hapo.
Amen.
Umesikia vile Bible inasema madirisha ya nyumba yake ilikuwa imefunguliwa, ameangalia Yerusalemu. So hakujificha, hakuenda kuomba ati kama amejificha. Ati sasa nikiomba nikionekana hao watu wataniua. Hapana. Sema I'm ready for anything. I am ready for anything because the hunger that I have with my God, I cannot allow anything to hinder me to express my love to my God. Siwezi nikaruhusu kitu chochote kunizuia kutafuta uso wa Bwana. Siwezi nikaruhusu kazi kunizuia kutafuta uso wa Bwana. Siwezi nikaruhusu pesa ikanizuia kutafuta uso wa Bwana, hata kama wamepanga mambo yao. Wacha wapange, lakini mimi nakufa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaingia, madirisha amefungua kuelekea Yerusalemu. Akaendelea kuomba mara tatu kwa siku kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Hakupunguza maombi. Atasema sasa atakuwa tunaomba mara moja. Sasa kwa sababu hii hali ni hatari, nitakuwa nachunguza chunguza kama waniangalii, nipige magoti chini niombe openly. These are men ambao tunasema tunataka kutembea kama wao. Angalia vitu yenye walifanya. Angalia mambo yenye walifanya. Bwana asifiwe sana. Mtoto akigonjeka tu kwa nyumba peke yake, unapunguza sasa, instead ya kuongeza gia, unapunguza. Na huyu alikuwa ameahidiwa wewe, na alikuwa amejua vile simba wanakulanga watu, kwa sababu hiyo tundu ilikuwa imewekwa hapa kama gereza ya kupea watu adabu, wale wanakataa kufuata sheria. And the man knew, akasema my life is in the hand of God, I no longer live, Christ lives in me, kama vile Paul ametuambia. Bwana asifiwe sana. The hunger, the hunger of righteousness, the hunger of God. Nasema happy are those who hunger for righteousness, they shall be filled. Wamebarikiwa wale walio na njaa ya haki, njaa ya haki, maana hiyo njaa watashibishwa. Wewe uko na njaa ya nini? Mpendwa, ukitaka kuona Mungu katika maisha yetu, lazima sasa ile kiu ilikuwa nayo katika mambo mengine utoe huko yote, uiweke kwa Mungu sasa. Because sometimes hata utajiri, hata mali inaingiza watu katika mitego na inasababisha watu wasiende mbinguni. Hiyo kitu naomba ukikosesha Mungu nafasi ya kupumzika, anajua anaweza kupatia na ubackslide. Anakushikilia kwanza akufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo inasema katika asili ati mtoto akitaka wembe mpe. Mungu atumiangi hiyo principle. Because God loves you, he cannot give you what you cannot hold. Because God loves you, hawezi akakupea wembe ati kukate. Anakushikilia kwanza, akufundishe hii wembe ukipewa itakuumiza. Hata out of your ignorance ukiendelea kuomba haitakuja mpaka siku yenye utafika kiwango ya kupatia. Bwana asifiwe sana. Daniel akaendelea na desturi yake kuomba. Na unajua ile kitu ilifanyika. Wakati aliwekwa katika tundu la simba, akakesha hapo siku kucha. Mungu aliamrisha malaika wakafunga vinywa za simba. Akawa na simba kama, because the man was in the original position, Ambayo Mungu aliweka mwanadamu, ya kwamba mwanadamu anaweza kaa na wanyama. Vile Adam alikuwa tuna wanyama. Adam alikuwa ana command simba, hata wanambeba kwa mgongo. Wanafanya shughuli. Wewe jaribu uende saa hii. Bwana asifiwe sana. Daniel was in the position. Na akakaa hapo bila shaka. Hakusema sasa nimeisha. Sasa Mungu nimeisha. Wewe ukiona ka kitu kadogo, sema sasa mimi nimeisha. Naanza kuhesabu siku zako. Naanza kusema nikikufa, unaona pale karibu na fence. Naanza kuandika will. Nimesikia mwingine ameandika will juzi. Anasifiwe sana. Sema akikufa abebwe na madaktari peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mpendwa, story ya kufa sitaki kusikia. Ukiwa mtu unapenda kuongea kufa, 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 nitajitenga na wewe at some points. Because that thing you are speaking, unaamrisha hiyo roho ikutafute. Death is a spirit, death is a spirit. Na ukiitaita kitu sana inakuja. Bwana asifiwe sana. Mtu anasemanga hivyo unasikia baadaye amekufa. Hata ukigonjeka namna gani usiwahi kusema ati nitakufa. Hata ukiwa uko design gani, wacha kusema nitakufa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba whosoever the Son of Man sets free is free and free. Na Bwana asifiwe sana. Sema watakuwa na life abundantly, life abundantly ni kukufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Daniel hakuanza kupanga ati sasa mimi nitakufa. Akaita Shadrach, Meshach na Abednego juu wale ndio alitoka nao katika nchi ya Misri, ya Israeli, kaanza kuwapanga, mimi sasa mambo yangu naona imeenda mbaya. Aliendelea kuomba Mungu. Akashuka pale katika tundu la simba, akakesha pale akishukuru Mungu, akiomba Mungu. Lakini Bible inasema ya kwamba mfalme alipoenda asubuhi, alikuwa anajua imani ya huyu jamaa imemuokoa. Sema Danieli, najua Mungu wako amefanya nini? Amekuhifadhi. Akasema sasa wale ambao walimshtaki nataka kuwarusha ndani. Biblia inasema hata wale ambao walirushwa ndani, mifupa yao haikugusa chini. Hao simba walikuwa na njaa design gani? Mifupa yao haikuanguka chini. Hata walikulwa wakiwa kwa hewa kabla hawajafika chini. Haleluya. So tunarudi kwa David, Psalms 42. Psalms, Daudi anasema kama vile ayala avioneavyo shauku vijito vya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana. Nimekuambia ukiwa na kiu ya maji, hata ukipewa chai haiwezi maliza kiu. Hata ukipewa soda baridi haiwezi maliza kiu, mpaka ukunywe maji. Ukiwa na kiu ya Mungu, Bwana asifiwe sana. Hata ukiwekewa kipindi kizuri kwa TV haiwezi maliza hiyo kiu. Hata ukitumia kwa simu pesa ngapi, hiyo kiu haiwezi isha. Verse 2, my soul thirsteth for God. Ati nafsi yangu iko na kiu ya Mungu. Nafsi yako wewe iko na kiu ya Mungu. Kabla ikuwe na kiu ya kazi nzuri, kabla nafsi yako ikuwe na kiu ya ndoa mzuri, kweli iko na kiu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. For the living God, when shall I come and appear before God? My tears have been my meat day and night. Hata machozi yangu yamekuwa ni kama chakula changu usiku na mchana, kama analilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi ukitaka walie, guza kwa account zao, guza kwa kibeti zao, utasikia analia machozi. Lakini sasa ukiwaambia tulilie Mungu, Bwana asifiwe sana, twende tulilie Mungu. Huyu ni mfalme anasema ati machozi yake yanachuruzika usiku na mchana. Ali ukisikia banki imeanguka na pesa yako, utasikia mwanaume anatoa hapo sauti kubwa, analia kabisa, anasema sasa serikali sasa isaidie hapa. Lakini ukiwaambia hasa wewe tafuta Mungu na moyo wako wote, mlilie Mungu. Si ati tunalilia Mungu ati kwa sababu kuna prayer point. Unataka ushirika na yeye. We must come to a place. As a church we must come to a point ya kwamba tunatafuta Mungu kwa sababu tunataka fellowship. Si ati tunataka nipatie kazi.
Awachana na kazi kwanza, mimi nataka ushirika na Mungu. Ni mtoto gani ambaye hana haja na baba yake? Kama huyu mtoto sio mjinga. Unaona mtoto baba akipotea muda mrefu alafu akirudi, mtoto anakimbia anamrukia kwa mabega hivi. Amemiss. Mkristo gani ambaye hawezi miss Mungu anasema ni baba yake? You don't have time with God. And yet tunamuita you are my father. Ukiambiwa uombe unasema hii time tunapotezewa, hii time ningekuwa nafanya kitu creative. Ni fellowship na kufundisha kuwa na fellowship na baba yako. Bwana asifiwe sana. Najua wachungaji wako na kazi ngumu sana kufundisha mtu kufellowship na spiritual and kitu ambacho haoni. Unajua kama ingekuwa Mungu ati ni kitu unaona, ingekuwa tunakwambia shika hapa hivi, fanya hivi na yenyewe. Lakini sasa huyo haonekani na macho ya mwili. So kukufundisha mpaka uingie hiyo design, it takes time. Sometimes unasema huyu anafundisha nini? But Mungu anataka fellowship yako, fellowship, fellowship. Imefika wakati ambapo prayer points ndio zinatupeleka kwa Mungu instead ya fellowship kutupeleka kwa Mungu. Lazima kwanza ikuwe fellowship inakupeleka kwa uhusiano wako na Mungu ukuwe strong. Na Mkristo kama huyo backslide sio rahisi. Unasikia mtu anasema kanisa ilimkwaza. Huyo mtu hana ufahamu, kwa sababu wewe hukuenda kanisa ati ulienda kutafuta Mungu au kwenda kutafuta makwazo kwa kanisa. You must first know nani umeenda kutafuta. Hata kanisa ikikukwaza wewe unacheka tu sasa. Oh, mimi najua kitu ilinileta hapa. Niko kwa baba yangu na siwezi toka. Mtu anasema ati niliacha kanisa lakini sikuacha Mungu. Hiyo ni slogan ya ujinga. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu, Paulo anaandika anasema, let those who have ears hear what the Spirit of the Lord says to churches. Haijasema to individual, to churches. Sasa inasema kwa kanisa, ukiwa kwa nyumba imesema na wewe hapo uko wapi hapo? Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy on this generation. The fellowship, fellowship. Watu wapendwa, hatuendi kwa Mungu kwa sababu tuko na mambo inatusukuma kwenda kwa Mungu. Tunaenda kwa sababu tunataka fellowship iendelee. Vile tutakuwa tunakaa mbinguni, tuanze kuexercise hapa duniani. Tukienda mbinguni tutakuwa tunakaa namna gani? Mbinguni tunakaa namna gani? Si ati tunakuja unibariki alafu nijipange niendange. Hapana, ni kukwama hapo. Hata unibariki usinibariki, I am there. Niko katika Paulo anasema, Daudi anasema, I will stay in the house of the Lord forever and ever. Because the Lord is my shepherd. Nitakaa hapo. Hata akinibariki ama asiponibariki, mimi nitaendelea kukaanga hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo tunaenda kwa Mungu kwa sababu kuna vitu tunalenga, tuna mambo tumelenga. Bwana asifiwe sana. Mimi nitatafuta Mungu hata kama hatafanya muujiza, hata kama hatafanya kile kitu nataka nifanyie, but I will stay there because I know the fellowship with God is more than anything. Zaidi ya kuwa bilionea. Kuna watu wako na mabilionea lakini hawana amani. Wengine wamezunguka kwa hospitali hii dunia yote. Kitu imefanya wakazunguka si ati ni kwenda kufurahi, ni ugonjwa imesababisha wakatembea. Bwana asifiwe sana. Unasema unatamani kwenda vacation India kutembea huko. Kuna mtu hajaenda vacation, ameenda kwa sababu ako na ugonjwa, anataka kuhudumiwa apone, na hata bado hakupona. Akarifaiwa aende sijui wapi, hospitali wapi, tena akaenda. Sasa huyo na wewe mwenye umekaa chini hata hujapita mpaka ya Tanzania, nani yako at least? Bwana asifiwe sana. Mtu amepanda ndege akitembea kwa hospitali lakini hajapata jibu la magonjwa yake. Wewe unasema ati hata nikienda Mombasa naweza furahi sana. Ni heri hata uendelee kukaa hapo usiende Mombasa kuliko yule mwenye ametembea kwa mandege akiwaste pesa lakini hajapata msaada wa maisha yake. The fellowship with God, the fellowship. Na siku ya leo ndio maana hata kuhubiria watu, kihubiria mtu, mtu anaanza kukuangalia kwanza na kupima kama atakubali injili yako ama atakubali. Anakupima na your lifestyle. Niuliza watu, John the Baptist alikuwa ameown nini? Yohana Mbatizaji alikuwa na nini kule nyikani? Alikuwa na gari? Alikuwa na farasi huko? Alikuwa amejenga mansion huko, anaishi mzuri? Hata Yesu aliuliza mitume, mlikuwa mnaenda nyikani kuona nini? Bwana asifiwe sana. Ati nyasi ikicheza? Bwana asifiwe sana. Ati mtu mwenye amevaa nguo za kifahari.
Tena nawaambia mtu mwenye amevaa nguo za kifahari akaangi jangwani. But the man alikuwa na capacity ya ku turn upside down Judea na viungani mwake. Watu wanatoka mpaka masoja, mpaka maaskari, mpaka matax collectors wanaenda kumuuliza, "Na sisi umesema tufanye nini?" Asifiwe sana. Maaskari wanaenda wanauliza, "Na sisi umesema tufanye nini?" Msinyang'anye watu vitu zao nyinyi maaskari, tumeona sana mnakula haramu. Anawaambia waziwazi bila kuwaogopa. The man was very bold. Tax collectors wanaambia wale makanjo. Kanjo anamuuliza, "Na sisi bwana?" Instead ya kumfurusha, wao ndio wanamuuliza, "Hiyo injili umehubiri ni hatari sana." Anawaambia, "Nyinyi kizazi cha nyoka, nani amewahatarisha na hii hukumu ambayo inakuja?" Bwana asifiwe sana. The man was very fiery, fiery, fiery. Nani amewahatarisha nyinyi kizazi cha nyoka? Na hakumuinukia. Sasa akamwambia, "Sasa tufanye nini basi?" Akasema msitoze kuliko ile kiwango ambayo imewekwa. Na baada ya kuwahubiria wananyenyekea, anawabatiza, anawabatiza, anawabatiza. John the Baptist alikuwa na nini? Kizazi cha leo mtu akitaka kumhubirie, anaanza kuangalia kama uko na ufunguo ya gari kwa mkono. Watu wametupa mbao. Watu wametupa mbao. Anaangalia kama uko na mansion, anaangalia vile umevaa kutoka chini mpaka juu. Ndio maana kizazi hata nchi hakuna mtu anasikia sauti ya Mungu. Maana wanafikia wale wako na sauti ya Mungu peke yake ni ile makanisa kubwa. Ile watu wanaingia na ma V8. Hiyo sasa ndio kuna sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema ati machozi imekuwa chakula changu. Unajua ukizoea kulia machozi, sometimes unasahau kuyafuta. Na yanateremka mpaka inafika kwa mdomo na lamba hivi. Daudi alikuwa amefika hapo. Na si hata alikuwa analia ati ameachwa na mke ama amefutwa kazi ama ameachwa na mtoto. Wewe ufutwa kazi utalia siku 3. Kuambia kuja hapo ulilie Mungu machozi, usema hiyo mambo sasa hiyo. Pastor ana exaggerate. Ni Bible ndio inasema. Kuna mahali Bible inasema mtafute wanawake ambao wanajua kulia. Ambao watawafundisha kulia mzuri mkisaga meno. Mpaze sauti yenu mbele ya Bwana. Maana machozi ya watu kwa Mungu imekauka. Juu tu wewe una supervise kazi pale kwenu na kuna watu mnafanya nao, mnashiriki nao kanisani. Huwezi inua mikono. Sasa nikifika kazini nitawaambia aje wafanye kama nainua mikono kama mtoto. Juu wewe ni mume wa mke, sasa mko naye kanisani. Na kuna masheria umeweka kule nyumbani kalikali. Unasikia hata kupiga magoti, sema sasa huyo mke nikipiga magoti atanikalia. Hiyo ni ujinga. Mbele ya Mungu kila mtu anafunga skirt. Sisi ni kanisa la Bwana. Na yeye ndiye bwana harusi. Sisi ndio bibi harusi. So mbele ya Bwana sisi wote ni wanawake. Maana anakuja kutuchukua kanisa lake. Hakuna mme, hakuna mke. Sisi wote ni wanawe. Na ni kanisa ambalo limeandaliwa. Bwana asifiwe sana. My tears have been my meat day and night, while they continually say unto me, where is your God? Unasikia hii statement, hii swali yenye Daudi anaulizwa iko very much offending. Ina offend sana. Watu wanamuuliza Mungu wako ako wapi, ata manifest lini? Hiyo wokovu unatuambia umeokoka. Wewe unaulizwa hivyo lakini hata ustuki. Unasema Mungu kama atataka kuja atakuja. Kama hujalia machozi, kama hujamtafuta atakuja wapi? Nasema mtafuteni Bwana naye ataonekana. If you don't seek atakuja. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa hivyo kuna wakati mwingine inamaanisha Mungu huwa hapatikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tunataka tuinue kanisa ambayo watu wanaokoka sio kwa sababu wametorokea shida. Watu wengine walikuja kanisani kama mahali pa kujikinga mvua. Mvua ikiacha kunyesha huko nje tena anatokelezea. Ni mashida zilikukimbiza. Kweli kukimbizwa na shida sio mbaya, lakini sasa umeshafika. Lazima tukuambie katika wokovu sio mahali pa kukimbilia shida.
Ni mahali pa kukaa hapo na fellowship na Mungu. Hata kama mambo iendi ama inaenda, unasema I will stick here. Hata kama nitanyang'anywa vitu zote kama Job, I will stick here. Because yule mwenye anakwama kwake ndiye anajua vile maisha inapelekwa. Yule mwenye anakwama kwake ndiye anajua vile biashara ambayo itainuka, inaendeshwa. Vile mwenye anakwama kwake ndiye anajua vile ndoa ambayo iko na amani inapelekwa. Yule mwenye anakwama kwake ndiye anajua vile aliniumba, vitu zenye alinstall ndani yangu, vile ninaweza work zikaleta manifestation. Sitakwama kwa Mungu kwa sababu nataka kitu fulani. Praise the name of the living God. Kuna mstari wa Psalms. Huo mstari tumesoma wa Psalms 42. Ukisoma Matthew 24 verse 12 inasema very contrary, na ndio vile kizazi cha leo kiko, ya kwamba the love of many shall wax cold. Upendo wa wengi siku za mwisho, ati uovu utaongezeka. Nataka tusomee Matthew 24:12. In the last days.
Amen. Tunasoma Mathayo kifungu ni cha 24 mstari ni huo wa 12. Neno linasema hivi: kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Amen. But he that left verse 13.
13 inaendelea ikisema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Barikiwa sana. Ati kwa sababu uovu utaongezeka, upendo wa wengi utapoa. Kiu ya wengi kwa Mungu itapoa. Tamaa ya wengi kuona Mungu katika maisha yao itapoa. Kwa sababu uovu utaongezeka. Hata mahali pale unafanya kazi uovu umeongezeka. Ukienda hapo unakuta kila mtu ako corrupt. Ako corrupt, wanakubadilisha mpaka unaanza kufanana nao. Uovu umeongezeka. Ukienda sokoni uovu umeongezeka. Mpaka sasa ukiangalia miaka ya sasa na miaka ya kitambo, unakuta hata watu ambao hawakuwa wameokoka sasa hivi wameshinda kanisa. Bwana asifiwe sana. Kitambo watu walikuwa wanaogopa vitu za wengine. Watu hawakuwa wanaiba ovyo ovyo. Watu walikuwa wanaheshimu vitu za watu. Hata kama mtu hajaokoka, alikuwa anaheshimu vitu za watu. Lakini siku ya leo ndio unaona kanisa imeandikwa hapa ati chunga mzigo wako. Na ni kanisa. Na ni kanisa. Sasa tutakimbilia wapi kama kanisa ndio kumeandikwa chunga mzigo wako? Bwana asifiwe sana. Sio ati ni kwa matatu huko nje, ni kwa kanisa. Inamaanisha dunia imeingia mpaka kanisani na inaanza kutawala hapo. Hakukuwa na sauti ya Mungu kanisani yenye iko na nguvu ya kunyamazisha dunia iamrishe hapa, wachana na vitu za watu. Ati ukienda prayer center unakuta watu wameibiana hapo viatu, na ni prayer center kwa mlima. Watu wameibiana hapo ndani. Yaani watu wameenda kufunga, alafu nachomoka na kiatu ya mtu ama simu ya mtu. Na mmeenda maombi ya kufunga. Hii kizazi kuna Mungu kusema kweli percentage gani? Yaani tuna fellowship na wewe hapa, tunaomba, tunafanya, tunasema may the grace, alafu unapita na simu yangu na kwa mfuko unaenda uko comfortable kabisa. Unaenda na simu yangu na tuko kanisani. Bwana asifiwe sana. Na tunasema this is my brother in Christ. Brother in Christ. Love, yani kwa sababu ya ongezeko la uovu, kwa sababu uovu utaongezeka siku za mwisho. Sasa upendo wa wengi utapungua. If you don't love God you can do anything. Hata kama una claim umeokoka, you can do anything. Unaweza fanya chochote. Unaweza ibia mtu na usihisi kama umehukumika. Maana kama upendo wako ni mwingi kwa Mungu, kuna mambo automatically hautafanya. Utahisi ya kwamba I cannot do that. Tasema kama Yusuf, I cannot do that before my God. Bwana asifiwe sana. Upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi utapoa. Wickedness ama uovu ndio inasababisha upendo wa mtu unaanza kupoa. Bwana asifiwe sana. Uovu, usherati ndio itasababisha uache maombi. Ukianza kufanya usherati ndio itasababisha uache kuona umuhimu ya maombi. Ukianza kuwa mwizi itasababisha uache kuwa mwaminifu mbele za Bwana, kumtolea Bwana zaka zako na fungu zako kwa uaminifu. Ukianza kupenda pesa sana ndio utaona hakuna haja ya kutoa hii pesa, kwa maana umeipenda kuliko kupenda yule ambaye huwa anakupea hiyo pesa. Hallelujah. The Song of Solomon, kusoma Songs of Solomon chapter 3. Nyimbo za Suleimani. Wengi mnafikiria ni nyimbo za mapenzi. Bwana asifiwe sana. Hizi ni nyimbo ambazo zilikuwa zinaandikiwa kanisa la Bwana na Mungu. Yes. Haitwa kwa Kiswahili wimbo ulio bora. Hii sasa mwimbaji anasemaje? Verse 1 chapter 3. By night on my bed I sought him whom my soul loveth. Ati usiku nikiwa kwa kitanda yangu nilianza kumtafuta yule ambaye nafsi yangu inampenda. Huyu jamaa kabla hajalala aliona there is something missing inside me. Kuna upungufu fulani ndani yangu. Kuna mahali nimepungukiwa. Kuna kitu fulani hakijajazwa. Kuna space katika moyo wangu ambayo inahitaji ijazwe ndio nikamilike. Siwezi nikalala nikiwa na hii upungufu. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikapata usingizi nikiwa na hii upungufu, maana kuna kitu haijajazwa. Akaamka. Anasema verse 2, I will rise now. Sasa nitaamka, sitaendelea kulala. Hiyo ndio inasababisha mtu anaamka saa 9 ya usiku kuomba. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inasababisha usiku usingizi inapotea mpaka unaomba. Ndio sasa unapata amani ya Bwana imetulia. Unapata the peace of the Lord imeshaingia. Hakuendelea kulala ati kwa sababu amepungua. Alisema I will rise, nitaamka. Kwanza mstari wa kwanza nimesema part B, I sought him but I found him not. Akamtafuta hapo kwa kitanda lakini hakumpata yule mpenzi wake ambaye alimtafuta. Alimtafuta lakini hakumpata. Kuna watu wanaingia kwa maombi ya kiunduzo, maombi ya haraka haraka, anaomba kwa sababu anaomba kama dini, anaomba kwa sababu ni saa ya kuomba, lakini aombi ili ya ascend. Kama maombi yako haijafanya uka ascend in the spiritual realm, you are just passing time. You must pray until you ascend, mpaka usikie umeinuliwa kwa ulimwengu wa roho. Kuna realms, kuna heights fulani za kiroho umeguza, umekuwa mwepesi katika ulimwengu wa roho. Sio kuomba ili ya kwamba kwa sababu ni desturi ya kuomba mtu akilala, wacha tu niombe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, nasema damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, amen. Naenda kulala. Wewe umeomba kama mtu wa dini. Si kuna mahali Yesu aliwaambia wanafunzi, msiombe kama watu wa dini ambao wanaomba kujionyesha. Inamaanisha hata watu wa dini wanao, msiombe kama watu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Anasema alijaribu kumtafuta hapo kwa kitanda akamkosa. Labda alichukua Bible akaanza kusoma, akasikia usingizi imekuja, akasema jampata, akapiga magoti kwa kitanda. Wengine wanaomba kama amelala tayari kwa sababu ya uzembe na udhaifu wa mwili. Unaomba kama umelala kwa kitanda hapo, tena umeshajifunika duvet. Ni Baba, katika jina la Yesu nisamehe, nimesahau kuomba kama nimesimama. Sasa usiku wa leo najifunika kwa damu ya Yesu. Na umejifunika kwa duvet, tena unajifunika kwa damu ya Yesu na umeshalala. Akasema hiyo bado haitoshi. Huyu jamaa bado position, sijamposition mzuri. Anasema I will rise up from the bed. Akaamka sasa kwa kitanda. Akasema lazima nipatane na huyu jamaa rafiki yangu. Ndio verse 2 inatuambia kwamba I will rise now and go about the city in the streets. Akaamka sasa akaanza kuangalia katika mitaa.
Spiritual corridors. City, in the city. Anza kumtafuta. Kutafuta Mungu mpendwa, kuascend ni dimension fulani unaanza kutembea kwa ulimwengu wa roho. Sometimes mpendwa, lazima we have to train ourselves how to pray. Saa ingine unaweza omba kama umekaa unaona hii maombi ni kama iflow. Unajaribu kuamka kidogo. Lazima mtafute in all angles. Wacha kukwama hapo kama umekaa, utakauka hapo. Unaweza piga hapa magoti. Tunaomba na kumbe tuko na ndugu mwingine tulikuwa tunaenda naye maombi ya usiku. Napiga magoti alafu anajifunika Masai. Masai sheet. Sisi tunaomba tunazunguka. Sisi tunafikia amepiga magoti anaomba. Mpaka tunamaliza tunasema amen. Yeye anabaki hapa kumbe amelala. Wewe umeibiwa. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu tafadhali inahitaji pia some physical energy. Ukiona position fulani haiwork, simama. Anza kutembea. Biblia inasema Elijah wakati aliombea yule mtoto akaona amki, alianza kutembea katika hiyo nyumba. Akaenda huku na kule akarimasaka. Mpaka baadaye tena akamlalia. Miguu kwa miguu, kichwa kwa kichwa. Mtoto akapata joto. Akasneeze mara tatu. Akaamka. Acha kukwama na position moja. Utakaukia hapo. Bwana asifiwe sana. Nimefanya kazi mingi sana, nimechoka sana, wacha tu niombe kama nimelala. Bwana asifiwe sana. Ati kama unataka dawa ya kulala usitafute Peusi. Kwa Kristo ukitaka dawa ya kulala usitafute, inaitwaje ile dawa, Piriton. Usitafute Piriton, mpatie Bible. Hiyo ni dawa ya kulala, akisoma tu kidogo usingizi imekuja. Hata chapter moja iishi. Atalala. Bwana asifiwe sana. Lakini ukimpea simu akaja mpaka saa 7 ya usiku. May the Lord deliver us in the name of Jesus Christ. Nasema Bwana atukomboe katika shida ya uzembe na kukosa kiu na Bwana. Bwana asifiwe sana. Akasema, I will rise now and go about the city in the streets and in the broad ways. I will seek him whom my soul loveth. I sought him, but I found him not. Naona alimtafuta tena katika mitaa, katika maestate tena hakumpata. Then watchmen that go about the city found me. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Watchmen watu wako aligned na the spiritual realms, watu ambao the watchers. Naweza wafananisha na wachungaji, watu ambao wameshikilia, wamesimama katika gap na Mungu, watu ambao wanaweza kuongoza kwa haraka upatane na Mungu. Akakutana na hao watu. The watchmen that go about in the city found me, to whom I said, saw ye him whom my soul loveth? Akauliza, mmemwona yule ambaye nafsi yangu inampenda? It was but a little that I passed from them, but I found him whom my soul loveth. Akata aliwapita kidogo, akapatana na yeye. So learn to seek God until you find him. Fundishe kutafuta Bwana kwa njia zote mpaka umpate. Siache kuomba kwa sababu maombi imekuwa magumu. Kwa sababu Yesu hakusema maombi kila mara itakuwa rahisi. Sometimes maombi inakuwa magumu kulingana na your status, kulingana na your standing point. Na standing point yako ndio inasababisha maombi inakuwa magumu. Ukikuja kwa maombi kama akili yako imebeba mambo mengi, uko na stress, unafikiria ugumu wa maisha, unafikiria kukwama sana, unaona tu negative katika kila kitu, maombi itakuwa magumu sana kwako. Lakini if your spirit, kama roho yako iko na amani, the peace of the Lord, ukiingia kwa maombi kuwa na amani katika moyo wako, you have the peace of the Lord that passes all kind of human understanding, utaanza kuona maombi ikiwa nyepesi sana kwako. So sometimes ni vizuri sana kupenda Mungu akupe amani. Amani, amani katika, kama moyo wako kuna amani mpendwa, ku navigate in the world of the spirit is sio ngumu. Lakini unakuja juu unafikiria vile bwana yako alikutusi, sikia vile ulirushiwa chakula kwa meza na mke wako, na unaomba na unakumbuka, kwani kwa nini alirushia chakula hivyo? Unaomba na unakumbuka kwa nini aliniongelesha hivyo. Kuascend kwako itakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana.
Ni wewe ukatai uremove hiyo mawazo ambayo unaona ya kwamba ya negativity yote, na utaona maombi yako yakiwa mepesi. Taenda haraka kwa Psalms 119, 145 and 1 to 148. Zaburi 119. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema, I cried with my whole heart. Hear me, O Lord. I will keep your statutes. I cried unto thee, save me, and I shall keep your testimonies. I cried with my whole heart. Bwana asifiwe sana. Huyu sio mtu alikuwa anabakisha ati sijui moyo mwingine akufanya nini. With my whole heart. Verse 47 anasema, I prevented the dawning of the morning and cried, I hoped in your word. Mine eyes prevented the night watches, that I might meditate in your word. Ati macho yangu yalizuia usiku wa manane. Alizuia macho yake kulala. Sometimes you pray. Ukisikia usingizi unakanyaga miguu kwa maji. Inakufundisha spiritual discipline. Kwa sababu mwili haitaki mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Niliambia watu Yesu alikuwa anaomba katika nje ya miti, na unajua nje ya miti vile kuna kwa na baridi mingi, katika mizaituni. Kila usiku alikuwa anaenda kukesha huko akiomba. Na hakukuwa na praise and worship ati tutumbuizwe tuimbiwe kanyimbo kamoja, uchokozwe kidogo ndio sasa uzame mbele ya Mungu. Ilikuwa prayer. Hawakuwa na mandarama huko watu wanapiga, ilikuwa prayer, pure prayer. Bwana asifiwe sana. Na huko kulikuwa na baridi na maumbu. Wewe unakuja kesha kwa nyumba kama hii na umevaa blanketi tayari. Unaenda kulala ama kukesha? Bwana asifiwe sana. Alikuwa ana discipline mwili wake kutafuta Mungu. Anasema he prevents, ana prevent macho yake kushikana, kupata usingizi katika usiku. Anaamka asubuhi, anaingia mbele za Bwana. Kanisa la leo limelala sana. Bwana asifiwe sana. Ukianza kuangalia watu wanaomba usiku ni wa kuhesabika. Hata unaweza kuta hakuna. Maana watu hawana mzigo ya Mungu, watu hawana njaa ya Mungu. Watu wamekaa kama kila kitu ishafanyika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati nyumba hujalala, hujalipa na unalala hapo usingizi kuliko hata landlord. Sio ndio shida ikuchokoze utafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mimi kuna wakati kuna mambo nimejifunza mengi sana. Kienda prayer centers, unapata gari imepaki hapo, ni gari mzito sana. Na huyu mtu ameenda kuchapa hapo siku 30. Na wewe hata huna baiskeli, na ukiambiwa uombe unaona sasa huyu pastor ananichokesha bure. Bwana asifiwe sana. Naongea hivyo kwa upendo wapendwa, si ati natusi mtu. Lakini we must come to a point of loving God, kupenda tu Mungu. Si ati tukienda kwa mlima kuomba tunaenda kuomba kwa sababu kuna prayer point. Unaenda kwa sababu unataka ushirikiano wako na Mungu. Tafadhali Mungu atakupea aje hata hiyo baraka kama umjui vizuri? Sababu hata akikupea utaweza sema labda ni nguvu zako. Labda ni vile uko na akili mingi sana. Una ujanja wa mahesabu yako imeunganika ya kutokelezea. Seek God because you are his child. Jamaa anasema atazuia macho yake, kope za macho yake kupata usingizi wakati wa usiku, ili ya kwamba atafute Mungu. Atazuia, hata akisikia anataka kulala, anaenda anachukua maji baridi, anaosha uso, anaendelea kusoma Bible. Unaona hiyo discipline vile ni kali? Eh? Kama ungekuwa umeitwa mkutano na chairman wa chama yenu waseme mkutano ni usiku, si mngeifanya mpaka asubuhi kama hujalala? Kwa sababu unajua hapa nikitoka kuna bahasha kila mtu anapewa 3,000 3,000. Eh? Nitaifanya kama zamu yangu. Lakini kutafuta Mungu wewe unaanza kulala saa 3. Sema atazuia kope zake kupata usingizi. The hunger of God. Njaa ambayo mitume walikuwa nayo. Wakasema hata kama Yesu hajatuambia tutatoka hapa siku gani, tutakaa hapa kwa sababu tuko na njaa ya kuona huyo Roho Mtakatifu anakaa namna gani. Nataka tuone huyo Holy Ghost.
Anaingianga kwa mtu anakaa namna gani? Utakaa hapa hata kama hujaiomba in tongues. Unajidiscipline. Unasema Bwana, nataka unijaze na roho wako. And I am going to take a fast of 3 days. Nataka ni fast mpaka nianze kunena na lugha. Hujai kuwa desperate mpaka ukafika hapo na bado uko tu sawa tu kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuna dada alisema anataka afunge mpaka aanze kuomba in tongues. Na akafunga, na mfungo yake ilikuwa tu casual. Akafunga siku ya kwanza hakunena in tongues, siku ya pili hakunena in tongues. Siku ya tatu akaona hii siku inaenda kuisha na sijanena in tongues. Akatake it seriously. Akaanza kulilia Mungu. Mungu, tazama siku ya tatu inaanza kufika na sijanena in tongues. All of a sudden akasikia amelipuka. Bwana asifiwe sana. Mpaka utake it serious. Mpaka utake it serious ndio imanifest. Kwa sababu unaweza funga tu na hata watu wa dini wanafunga. Na ufunge mpaka umalize, hakuna kitu inafanyika. Na urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. But mpaka you take it seriously, uanze kuitake seriously ndio uanze kuona maana ya hiyo kitu. Ati nalizuia kope za macho yangu kupata usingizi huku nikimtafuta Bwana. Hiyo ni njaa. Hiyo ni njaa ya kiwango cha juu. Hiyo ni njaa ya kiwango cha juu sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama nasikia mwili wangu umechoka, I will practice prayer. I will pray. I will seek the Lord. Hata kama nasikia leo, nasikia nikiwa mdhaifu vile James amesema hakuwa kuja kanisani. Lakini kwa sababu niko na kiu na Mungu, kwa sababu kuna mahali nataka nikuwe na naona kwamba siko hapo mahali kwa ulimwengu wa roho. Kuna dimension najaribu kuinua mkono niguse, lakini naona bado niko mbali. Nitainua, nita struggle, hata kama nitaanguka chini nitambae mpaka nifikie hiyo area. Bwana asifiwe sana. Brethren, nimewaambia kwamba sio wakati wa kutafuta Mungu kwa sababu kuna mambo inatusukuma tutafute Mungu. Tunatafuta Mungu because of who he is. Ukitafuta Mungu because of who he is, hautasukumwa hata kuomba. Hautasukumwa kutafuta Mungu. Hautasukumwa kwenda. Utajikuta wewe miguu yako imesha kuingiza hapo. Because you know, unajua Mungu ni nani kwako. Unajua what God can do. Unajua ushirikiano wako na Mungu hutaki katike. Utaogopa dhambi automatically, maana unajua yule ambaye mnaendanisha naye hapendi dhambi. Kwani watu wengi wanafanya dhambi? Kwa sababu ushirika wao na Mungu uko very poor. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati nitaamka usiku niende nimtafute yule ambaye nimpendaye. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wameshatangaziwa kufa. Mfalme aliwaambia kama hamtasikia mpiga mbiu akipiga alafu muanze kuinama mkiinamia huu mchongo ambao nimeuweka, nyinyi sasa vijana maisha yenu yamefika mwisho. Walimwambia tafadhali mfalme, hatuna la kunegotiate hapo. Vijana walikuwa na ujasiri sana. Tufunge na hiyo mstari tafadhali. Bwana asifiwe sana. Daniel 17:18. Vijana walikuwa very bold. Wanajibu mfalme na ujasiri mwingi, wakijua kuna mfalme mwingine ambaye ni zaidi ya yule mfalme ambaye wanaona. Hata wakasema take whatever you can take, but leave us with our God. Bwana asifiwe sana. Daniel 3:17 and 18. 17 nasema kizungu, if be so our God whom we serve is able to deliver us. From 16 nasema Shadrach, Meshach and Abednego answered and said to the king Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. Unasikia ujibu? We are not careful to answer thee in this matter. Katika mambo mengine tunaweza kuwa careful kujibu kwa sababu wewe umetuajiri kazi. Kwa sababu umetupatia kazi, tunaweza kuwa careful. But in this matter concerning our God, hey, we are not careful. Concerning tuonyesha vile kama taabudu Mungu ama taabudu, we are not careful there. Unaniita kazi Jumapili, I am not careful. Wacha hiyo kazi kae. I am not careful there. We are not careful to answer you concerning this matter. Kama hii matter inaingiza Mungu ndani, hiyo wachana nayo, hata usiongelee. We are not here to negotiate. We cannot negotiate about that. Kama unaniambia ati niache maombi, hiyo I cannot negotiate. Kama unaniambia ati niache kupenda Mungu, hiyo I am not ready to negotiate about it. Ati unipunguzie ama niongeze hiyo wachana tunayo.
Wakasema, "We are not careful to answer you concerning the matter if we will seek God or not," kama tutainamia hii sanamu yako ama hapana. Maana sisi kulingana vile tumefabriketiwa, tunajua tuko na DNA ya Mungu ndani yetu, na tukiacha kutafuta huyo Mungu tutakufa. Tunajua tutaishi sana pale mbele, tutakufia hapo. Hii kitu tunatuambia tufanye, hatujakuwa designed kufanya hiyo, hatujakuwa wired kufanya hiyo kitu tunataka kufanya tufanye. Kwa hiyo tunajua tukiifanya vizuri, tunajua vizuri tukiifanya tutakufa. Kwa hivyo ni heri tukufe bila kuifanya kuliko tukiifanya tukikufa. Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo stand yenye hawa ndugu watatu walikuwa nayo, a very high stand ambayo walikuwa nayo, ambayo you cannot convince them. Kama unataka ati nilale na wewe ndio atunioe, I am not careful in that matter. I know naenda kujichafua. I am not ready for that. Ni heri nikufe basi ama nikae nikiwa sijaoleka kuliko kufanya dhambi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not careful to answer you concerning this matter. Bwana asifiwe sana. Verse 17. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of it, out of your hand. Samahani, fiery furnace, us from burning fiery furnace, and he will deliver us out of your hands. But if not, be it known unto you, O king, that thou will not serve their gods. Ati tunajua Mungu atakuja kutuokoa, na hata kama atakuja kutuokoa, we are not ready to subscribe to your business. Najua Mungu atakuja kunipatia kazi, na hata kama atakuja, siko tayari kuishia mipango ingine. Sitamwacha ati kwa sababu hajakuja, kwa sababu Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Hata kama atekeleze neno lake ama asitekeleze, God is still faithful. Hata kama anibariki ama asinibariki, mimi najua Mungu ni mwaminifu. Kukuwa na hiyo information ni zaidi ya kuambiwa na mtu ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu ni mwaminifu. Tuache tutoke mahali pa kuanza kubembelezwa, napakwa sijui mafuta, tunaambiwa tafadhali dada, tafadhali sumsamee tu, tafadhali suguje tu mao. Hapana, useme mimi najua zaidi ya kuambiwa ya kwamba huyu Mungu wako na Mungu atakuja, na hata kama atakuja, siko tayari kurudi nyuma. Hiyo plan nataka kuni offer, we kaa nayo. I will not trade my life in such kind of nonsense. Bwana asifiwe sana. Hiyo faith ndio Mungu anaangalia kule mbinguni anasema huyo lazima mbingu ishuke. Huyo unaweza kuwa tunaomba 5 hours naona imani kama hiyo. Hiyo faith ina provoke heaven, inasema kama kuna dada kama huyo pale duniani, huyo tutapiga kwake kambi sisi wote. Nataka kuuliza swali in the book of Hebrews 11. Kuna wale patriarchs of faith ambao hiyo kitabu imeorodhesha. Bwana asifiwe sana. Kuna watu naangalia hapo nakosa kuwaona. Na kuna wengine nawaona hapo ambao hawakupaswa kuorodheshwa hapo. Ukisoma vizuri utaona Rahab. Bwana asifiwe sana. Kahaba wa Yeriko alikuwa hapo, lakini alikubaliana na habari za Bwana. Wale watu walienda kutafiti ile mji, aliwaficha. Anapatikana Rahab, kahaba anapatikana in Hebrews 11. Ati the elders who received a good report of faith, Rahab wako hapo kahaba. Alafu Solomon, Bwana asifiwe sana, brother ambaye alikuwa na wanawake 300, akaona 300 hawatoshi, niongeze mipango ya tatu, 700, 1000 wanawake ako nao. Solomon mwenye alikuwa na wisdom, Solomon mwenye alikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Solomon mwenye alikuwa son of David. Bwana asifiwe sana. David, man after God's own heart. Solomon ametoka hapo, alafu hapatikani ni Hebrews 11. Unajaribu kuniambia nini? Bwana asifiwe sana. Because faith in that man, he compromised his faith. Alicompromise imani yake. Wakati Mungu alimpea kitu alikuwa anaomba, akaachilia Mungu, akaenda kutafuta wanawake na mpaka akawajengea madhabahu ya miungu yao, strange gods. Maana wanawake wenye alioa hawakuwa wa nchi ya Mungu. Alioa kutoka mahali Mungu alimkataza, na alikuwa anaabudu miungu ya kigeni. Wakamlazimisha mpaka akawajengea madhabahu ya miungu ya kigeni. So this man compromised faith. Bwana asifiwe sana. Na utajiri wake wote haonekani in Hebrews 11.
Na kuna uwezekano hata ukienda mbinguni utamkosa. Bwana asifiwe sana. Let us love God with our genuine hearts. Tupende Mungu na mioyo yetu yote bila kuangalia ati amenifanyia ama hajanifanyia ama nangoja afanye. Ah, hiyo achana nayo. You just love God. Love God. Love God, brother. Love God, sister. Mpaka upendo wako kwa Mungu udhihirike. Huyu dada anapenda Mungu. Huyu ndugu anapenda Mungu. Sio kuficha Mungu kwa mfuko. Wakati unabaki peke yake ndio unamtoa, unasema sasa Mungu nakupenda. Kufika kazini unamficha kwa mfuko. Bonaventure, leo mlikuwa kanisani? Ah, mimi siendangi kanisa. Kuna deal imenukia hapa alafu naniambia mambo ya kanisa. Deal. Deal utakula siku 3 ishe. Na huyu Mungu ni wa milele. Bwana asifiwe sana. Shadrach, Meshach, we are not careful to answer concerning this matter. As long as tumeokoka, hatuta sign contract na mapepo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Mungu anatafuta watu ambao wanampenda kwa sababu ni Mungu. Si ati wale wana, kwa sababu the words of God are pure and they were tried. They are tried and they are true. Watu wote wenye wako kwa Bible hao wenye Mungu amesimama nao. Kwani mimi nimeumbwa na mchanga gani ati Mungu asisimame na mimi? Ameprove ya kwamba Mungu ni wa kweli. Kwani mimi nimeumbwa na mchanga gani niache kuamini huyo Mungu? Chochote Mungu alisema naamini ni kweli. Chochote ambacho ameahidi naamini ni kweli. Hata kama akija manifest mimi naamini ni kweli. Hata kama akita manifest mimi naamini ni kweli. Bwana asifiwe sana. So sina kitu inasababisha nikose kuamini neno la Mungu. Hata kama ninagonjeka, nipatwe na ugonjwa.